Katika kuimarisha uwezo wa mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaendelea kutekeleza afua na mikakati mbalimbali katika kuzifanya bunifu zinazofanyika zinaingia sokoni. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda wakati wa uzinduzi wa maonyesho ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu ambayo yamefanyika mkoani Tanga.
Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda ndiye aliyefungua maonyesho hayo, ambapo amesema serikali inathamini bunifu zote zilizofanywa na wabunifu na itahakikisha inaendelea kuwashika mkono.
Na hili ni vizuri niliseme kwa sababu nasoma kwenye mitandao kwamba serikali haiwashiki mkono watu wanaobuni vitu mbalimbali. Serikali imeweza kupitia mashindano ya Makisatu na afua nyingine kuibua bunifu 42 na zimefikia hatua ya kubiasharishwa, yani kuingia sokoni kwa bidhaa ama huduma ambayo inanunuliwa na waliobuni kujipatia fedha. Mifano ya bunifu ambazo zimefikia hatua ya kubiasharishwa ni pamoja na mita ya kulipia maji kabla ya matumizi.
Nimezungumza pia na baadhi ya washiriki wa maonyesho haya, na hapa niko katika banda la Chuo Kikuu cha Tumaini kilichopo jijini Dar es Salaam, ambapo wao wametengeneza kifaa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kudhibiti ndege waharibifu shambani.
Vijana kwa kutumia teknolojia, wanafunzi kutoka Tumaini University tumetengeneza mfumo ambao unaenda kumsaidia mkulima bila yeye kuwepo. Mfumo huu unamsaidia kupambana na ndege kwa kutumia mwanga, na kwa ina move na mwanga huo. Kwa huu mwanga unavyoenda kwa ndege unakuwa unamdisturb, haumdhuru lakini unamsumbua tu atoke eneo lile, na iko powered na solar. Kwa takwimu za Shirika la Chakula Duniani inaonyesha aina moja tu ya ndege, wale wenye midomo mekundu wanaharibu zaidi ya tani 20 kwa siku.
Tumetengeneza mfumo wa kupunguza ajali katika maeneo ya kona kali au sehemu za miinuko, ambapo madereva watajulishwa kwamba kuna gari inakuja mbele yako, kwa hiyo simama mpaka gari ipite ili kupunguza ajali.
Mariam Shedafa, Azam News.